Fadlu rak'ata al-fajr, fadila za rakaa mbili za alfajiri. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka mama Aisha Allah amridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qali, kutoka mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, rak'ata al-fajr khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hadithi rawahu Muslim. Katika riwaya ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema Mtume alayhi salatu wasalam, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in ashaddu ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr, hakuwa Mtume alayhi salatu wasalam juu ya kitu chochote ambacho ni mwingi wa kulazimiana nacho kitu hicho kuliko alivyokuwa analazimiana na rakaa mbili kabla ya alfajiri. Rakaa mbili zile kablia, sio rakaa mbili zile ambazo ndio swala yenyewe hii ya faradhi. Rakaa mbili kabla alfajiri alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam, hakuwa Mtume alayhi salatu wasalam juu ya kitu chochote ni mwingi wa kudumu nacho kuliko rakaa mbili hizi kabla alfajiri. Wengi wetu leo hatuziswali. Kana la yatrukahuma, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam haziachi, la fi safar wala fi alhadar, si akiwa safarini wala akiwa katika ukazi, alikuwa haziachi rakaa hizo mbili. Ndio maana akaimiza akasema, rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, fadlu dhikri, fadila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka mama Aisha Allah amridhia amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anamtaja Allah katika nyakati zake zote. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anamtaja Allah katika nyakati zake zote. Rawahu Muslim. Tumehimizwa kumtaja Allah katika nyakati zote. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Kadhalika wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Na nyinginezo katika dalili zote zinahimiza watu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi imekuja mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule mwenye kumtaja Mola wake, walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule asiyemtaja Mola wake, kamathali alhayy wal mayyit, ni mfano wa aliye hai na aliyekufa. Aliyemtaja, anayemtaja Allah anafananishwa, anaambiwa yeye huyu ndiye mwenye uhai wa kweli, na asimtaja Allah anaambiwa huyu amekufa. Hata kama watu watamuona anazungumza, hata kama ataonekana anapumua, hata kama ataonekana anakula, anafanya harakati mbalimbali, lakini hamtaji Allah, huyu anaambiwa amekufa. Min asbabi basati rizq, miongoni mwa sababu za kukunjuliwa riziki. Miongoni mwa sababu za kukunjuliwa riziki. Tanivumilia maisha. Naona karatasi ilikuja hapa muda kidogo, niambiwa bado dakika 5. Nivumilie tumalizie. Tumejitahidi kukimbia tu. Min asbabi basati rizq, miongoni mwa sababu za kukunjuliwa riziki. An Anas radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yeyote anayependa akunjuliwe yeye katika riziki yake, wayunsa lahu fi atharihi, na acheleweshwe yeye katika umri wake, kwa maana apewe umri mrefu. Anayependa viwili hivyo, falyasir rahimahu, basi na aunge udugu wake. Yeyote anayependa miongoni mwenu an yubsata lahu fi rizqi, kukunjuliwa yeye katika riziki yake, wayunsa lahu fi athari, na kucheleweshwa yeye katika umri wake, kwa maana kupewa umri mrefu, falyasir rahimahu, basi na aunge udugu wake. Hadithi muttafaqun alayhi. Katika riwaya imekuja man ahabba An yubsata lahu fi rizqihi, yeyote anayependa akunjuliwe yeye katika riziki yake, wa an yumadda lahu fi umrihi, na arefushiwe yeye katika umri wake, apewe umri mrefu. Faliyaburra walidayhi, basi na awafanyie wema wazazi wake wawili, waliyasil rahimahu, na aunge udugu wake. Nikuja hivyo, yeyote anayependa an yubsata lahu fi rizqihi, akunjuliwe katika riziki yake, wa an yumadda lahu fi umrihi, na arefushiwe umri wake, apewe umri mrefu. Faliyaburra walidayhi, basi na awatende wema wazazi wake wawili, waliyasil rahimahu, na aunge udugu wake. Kwa tumepata ziada hapa. Miongoni mwa sababu pia za kukunjuliwa riziki ni mtu kuwafanyia wema wazazi wake. Allah anapokupa basi ukumbuke sana wazazi wako, jitahidi kuwa unawapa, Allah anakufungulia. Tunaelewana? Pamoja na sambamba na hilo ni kuunga udugu. Pia umri wako unarefushwa, unapewa umri mrefu wenye baraka. As-su'alu fi darain, maombi katika nyumba mbili, yani dari dunia wa dari al-akhirah, nyumba ya dunia na nyumba ya akhirah. Maombi katika nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhirah. An Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas Allah amridhia amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma, ewe Allah, rabbana, ewe Mola wetu, atina fid dunya hasanatan, tupe sisi katika dunia wema, wa fil akhirati hasanatan, na tupe sisi katika akhira wema, wa qina adhaban nar, na utukinge sisi na adhabu ya moto. Ewe Allah Mola wetu, tupe sisi katika dunia wema na utupe sisi katika akhira wema na utukinge sisi na adhabu ya moto. Hadithi muttafaqun alayhi. Hii ni aya imekuja katika Qur'an, katika sura al-Baqara aya nambari 200, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Al-Baqara aya nambari 200. Kwa ni maombi muhimu sana, mtu aombe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia Allah ampe wema, kadhalika katika akhira Allah atujalie sisi kuwa ni katika waja wema, atukinge na adhabu ya moto. Amin. Fadlu tashili al-umuri, fadila za kufanya wepesi katika mambo, kurahisisha mambo. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka mtume sala na amani ziwe juu yake amesema, yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi wala msifanye ugumu. Wabashiru wala tunaffiru, na toeni bishara, yani toeni habari za kuwavuta watu. Wala tunaffiru, na wala msiwakimbize watu katika dini, msiwakimbize watu, fanyeni wepesi wala msifanye ugumu, na toeni bishara, habari njema, na wala msiwakimbize watu. Hadithi muttafaqun alayhi. Katika riwaya amesema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, fanyeni wepesi wala msifanye ugumu, na toeni bishara na wala msiwakimbize watu. Katika riwaya amesema innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin, hakika nyinyi mmetumwa kuwa ni wenye kufanya wepesi na wala hamkutumwa kufanya ugumu. Watu wakaichukia dini, wakaikimbia dini kwa sababu ya nyinyi kuwafanyia ugumu watu katika dini yao. Katika hadithi ya mama Aisha anasema Mtume alayhi salatu wasalam, inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shana, hakika upole hauwekwi katika kitu isipokuwa unakipamba kitu hicho, na wala hautaondolewa katika kitu isipokuwa utakiharibu haribu kitu hicho. Fadlu taswiyati safi, fadhila za kunyosha safu, kuzifanya sawa safu. An Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Anas Allah amridhie, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sawu sufufakum, zifanyeni sawa safu zenu. Fa inna taswiyata as-safi min iqamati as-salah, hakika kukaa sawa kwa safu ni katika kusimama kwa swala. Fa inna taswiyata as-safi, kwani hakika kukaa sawa kwa safu, min iqamati salati, ni katika kusimama Kwa swala, kusimama sawa kabisa kwa swala. Katika riwaya, katika hadithi nyingine ya Anas, riwaya nyingine imekuja fa inna taswiyata as-safi min tamami as-salah, katika hakika kunyoka kwa safu ni katika kutimia kwa sala. Na riwaya nyingi zimekuja zikihimiza watu kunyosha safu, kama vile hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Khuturatu tarki salati al-asr, hatari ya kuacha swala ya alasiri. Khuturatu tarki salati al-asr, hatari ya kuacha swala ya alasiri. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah sala na amani ziwe juu yake amesema, alladhi tafutuhu salatu al-asr, yule ambaye inampita yeye swala ya alasiri, kaannama wutira ahluhu wa maluhu, kana kwamba yeye ameondokewa na familia yake na mali yake, ameondokewa na watu wake na mali yake. Yule ambaye inampita yeye swala ya alasiri, kana kwamba mtu huyo ameondokewa na familia yake na mali yake. Hasara aliyoipata mtu huyo, kana kwamba ameondokewa na familia, amekosa familia, amepoteza familia nzima na amepoteza mali yake aliyonayo. Hadithi muttafaqun alayh. Wa min asma'iha salatu al-wusta, katika majina yake salatu al-asr ni salatu al-wusta, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Na hii ndio kauli ya sawa baina ahli al-ilm, wallahu a'lam. Kwa muhimu kuhifadhi sala hii salatu al-asr, na ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adh-dhulmu dhulumatun, dhulma ni viza. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhie, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni viza vya siku ya kiyama. Rawahu al-Bukhari. Dhulma ni viza vya siku ya kiyama. Katika riwaya imekuja ittaqu dhulma fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, iogopeni dhulma, kwani hakika dhulma ni viza vya siku ya kiyama. Lakini Mtume alayhi salatu wasallam amekataza kuhusiana na adh-dhulm, fala yadhlimu ahadun ahadan wala yudhlamu ahadun li ahadin, mtu hatakiwi kumdhulumu yeyote wala hatakiwi kukubali kudhulumiwa na yeyote. Unsur akhaka dhaliman au madhluman. Qala ar-rajulu ansuruhu idha kana madhluman fa kayfa idha kana dhaliman kayfa ansuruhu? Qala alayhi salatu wassalam tahjizuhu min adh-dhulm au tamna'uhu min adh-dhulm. Qala an-nahyu 'anil akli bishimali, makatazo kutokana na kula kwa kutumia mkono wa kushoto. An Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah mridhie, hakika ya mtume wa Allah sala na amani juu yake amesema, la ta'kulu bishimali, msile kwa kutumia mkono wa kushoto. Fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimali, hakika shaytan anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Hakika shaytan anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Rawahu Muslim. Wa fi riwayati fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimali, katika riwaya imekuja hivi, hakika shaytan anakula na anakunywa kwa kutumia mkono wa kushoto. Kwa utaona katika hadithi dalilun ala anna ash-shaytana ya'kulu kama ta'kuluna banu adam, kama yakuluna banu adam wa yashrab, anakula shaytani kama wanavyokula wanadamu na anakunywa kama wanavyokunywa wao. Kwa Mtume alayhi salatu wasallam akatukataza kujifananisha naye. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil akli bishimal liannaha min a'mali shaytan, kwa sababu hilo ni katika matendo ya shaytani. Kwa katika adabu za kula ni aklu bil yamin, kula kwa kutumia mkono wa kulia, mtu asitumie kushoto isipokuwa kwa dharura. Mtume alayhi salatu wasallam alimuona mtu mmoja siku moja anakula kutumia mkono wa kushoto, faqala lahu kul biyamini, Mtume akamwambia kula kwa mkono wako wa kulia. Qala la astati', mtu yule akasema siwezi kutumia mkono wa kulia ya Rasulullah.
Rawi wa hadithi anasema wama mana'ahu illa al-kibr, hakuna kilichomzuia isipokuwa kiburi. Alikataa kwa kiburi chake. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia lastata'ta, hutaweza kamwe. Wanasema pale pale upande wake wa kuliani wote uliparalyze, hakuweza tena kunyanyua mkono wake wa kulia. Kwa ni hatari. Kuna mtu anakula anakunywa kutumia mkono wa kushoto, chai kashika mkono wa kushoto, kikombe cha chai, andazi kashika mkono wa kulia. Ni hatari, tahadhari na hali hii. Na nyinginezo katika adabu za kula kama vile zinavyotajwa, mtu kula chakula kinachomuelekea na nyinginezo katika adabu. Fadlu kalimati tauhid, fadila za neno la tauhid. An Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume Allah sala na amani juu yake amesema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, atakayekutana na Allah hakumshirikisha na kitu chochote, mtu huyo ataingia peponi. Wa man laqiyahu, na yeyote atakayekutana naye, kukutana na Allah, yushriku bihi, amemshirikisha yeye, dakhala an-nara, ataingia motoni. Hadithi rawahu Muslim. Atakayekutana na Allah hakumshirikisha na kitu chochote ataingia peponi. Wa man laqiyahu, na yeyote atakayekutana na Allah yushriku bihi, amemshirikisha yeye, dakhala an-nara, ataingia motoni. Rawahu Muslim. Ushiriki ni kitu cha hatari kama alivyoeleza Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah tusamehe dhambi ya kushirikishwa yeye, lakini usamehe chini ya shirki kwa amtakaye. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Muadh bin Jabal, alisema Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia Muadh bin Jabal, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah, je, unaijua ni ipi haki ya Allah? Unaijua haqullahi, haki ya Allah juu ya waja wake, na unaijua haki ya waja juu ya Allah? Kisha akamfundisha akamwambia, inna haqqullahi ala al-ibad, haki ya Allah juu ya waja, an ya'buduhu, ni waja kumwabudu yeye, wala yushriku bihi shay'a, wasimshirikishe yeye na kitu chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja juu ya Allah, Allah amejiwajibishia kwa waja wake, alla yu'adhiba, ni kuto kumwadhibu, man la yushriku bihi shay'an, yule ambaye hakumshirikisha yeye na kitu chochote. Kama alkitabu bi'auni llahi wa tawfiqihi. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.